Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya ndani ya studio, nikiwa niko na Dr. Ruben Okioma na Judy Kamau, wote hawa tukiwa tunazungumzia hili tatizo la afya ya akili na vipi tunaweza kudhibiti tatizo hili. Daktari, tulipokuwa tunakwenda mapumzikoni ilikuwa tunazungumza kuhusiana na hili suala la mtu kukataa matibabu. Tukiwa bado katika suala hilo, pengine kuna madhara gani iwapo mtu hatopata matibabu kwa wakati unaofaa, iwapo atakuwa amekumbwa na dalili kama hizi ambazo tumezizungumzia?
Mgonjwa ambaye ana shida za kiakili asipopata matibabu anaendelea kudhoofika. Tulieleza hapo mbeleni, hizi shida za kiakili huwa zinasababisha mtu kujitenga na watu, kukosa lishe bora, kujisahau, uchafu, anaanza kuwa mchafu zaidi kuliko vile alikuwa mbeleni pale. Madhara ni mengi kwa mwili, lakini wagonjwa wengi wakipata ile kujitathmini na kujua kwamba wana shida za kiakili, wanaweza kwenda hospitali na kupata matibabu na kurudi kwa njia ya kawaida. Najua kwamba tukifikiria kwa ujumla jinsi ya kudhibiti hili shida, ufahamisho kwa jamii jinsi ya kugundua ama kutambua hizi shida za kiakili kwa jamii, kazini, shuleni, ndio tuweze kutambua na kushurutisha watu ama wale wagonjwa ambao wana hizi shida kupata matibabu. Kwa wale ambao hawatambui kwamba wako na shida ya kiakili na wanafaa kupelekwa hospitalini kwa lazima, nafikiri mwenzangu alikuwa azungumzie jambo la sheria ambazo zinashughulika na hili jambo.
Yeah. Asante. Nikiongezea mahali uko umeanza, ama mtu asipopelekwa hospitali mapema kuna madhara gani? Naangalianga ugonjwa wa afya ya kiakili kama ugonjwa wowote. Yeah? Kwa mfano, mtu akipata shida ya kifua, polepole atakuwa pengine anakohoa, alafu kisha atapata joto la mwili, alafu pengine baadaye atashindwa kupumua kabisa. Kama angepelekwa hospitali mapema, kuna mengi yangezuiwa. Pia kwa ugonjwa wa mafikira ni sawa. Kwa hivyo kuna wakati tunasema ile severity ama uzito wa ugonjwa wanga unaweza ukiendelea kuzidi. Tukipeana kwa mfano hali ya ugonjwa kama depression, mara nyingi watu husema ile ya huzuni, kujitenga na watu, kukosa kula, usafi. Lakini kwetu saa zingine kuna wale wanaletwa kwa hali ya ugonjwa wa depression kama imekuwa ile imezidi zaidi, na saa zingine inakuwa lazima tuwalaze hospitali. Kwa hivyo unaweza pata mtu polepole hakuwa kila, lakini sasa hakuli hata kidogo. Yeah? Hatoki kwa kitanda hata kidogo, anashinda tu kwa malazi. Mwanzo pengine alikuwa ile motisha imepungua, lakini alikuwa akiweza kufanya shughuli zake, angeenda kazini, pengine angefanya kazi fulani. Lakini venye ugonjwa unaendelea kuzidi, tunaona sasa mtu vitu alikuwa akiweza mwanzo wa ugonjwa sasa hawezi. Wengine hata hakuli, hatoki hata kuenda kuoga, haezi enda hata kazini. Kwa hivyo inamaanisha asipotoka kwenda kazini, kushughulikia jamaa yake, hiyo inapata shida. Kwa hivyo kwa magonjwa mengi kwenda mapema ndio nzuri. Pia saa zingine venye tu tunasema ugonjwa wa mwili ukienda kama umechelewa, saa zingine unakuanga kuna ugumu wa kuutibu. Yeye anashughulikia watu wenye kwa hali mahututi. Wengine ndio wafike hapo, inakuanga pengine wamechukua muda mrefu kufika hospitali, ugonjwa ukazidi. Pia pande yetu ya mafikira, ukingoja muda mrefu, pia saa zingine matibabu ama dawa ama matibabu yoyote yenye tutakupatia kufanya kazi pia inaweza chukua muda. Kwa hivyo mtu akiona kuna shida, afadhali kufika hospitalini ama kuona mtaalamu mapema, kama kwa magonjwa yoyote.
Okay. Sawa sawa. Kuna maswali mawili hapa ambayo sasa ndio hayo yatakuwa tukiyajibu tutakuwa tunajaribu kumaliza maliza mada yetu. Huwa anasema nimekuwa nikistruggle na addiction ya masturbation kwa miaka 10 na imeniathiri mimi mentally kiasi cha kwamba sijielewi, naomba munisaidie. Na huu mwingine anasema nahitaji ushauri, mimi nisipotumia bangi huwa nina hasira sana. Sasa ina maana hawa ni watu ambao wana vitu ambavyo wamevizoea katika maisha yao vinawafanya wanakuwa kama watumwa, kama vile tulivyoanza kusema. Sasa katika harakati ya kuwajibu hawa, tunataka tujue ni vitu gani ambavyo tutavifanya ili viweze kutusaidia kuwa na afya bora ya akili.
Mengi ulikuwa tumetajia wakati kwa hii mazungumzo, tumetajia vitu unaweza jaribu kufanya uzuie magonjwa ya akili. Kwa mfano, kwenda kutafuta ushauri kwa madaktari ama wataalamu ndio ukuja juu. Huyo mwenye ameuliza swali ya anatumia bangi na asipotumia bangi anapata hasira.
Ana hasira.
Inaweza kuwa vitu mbili, aidha alikuwa na hasira hata mbeleni akaanza kujitibu na bangi. Yeah. Saa zingine watu wengi wanga na matatizo ya kiakili na wanajaribu kujitibu aidha kwa madawa ya kulevya ama kujitenga na unajaribu vitu tofauti kwako. Kwa hivyo kwake pengine inaweza kuwa alikuwa na shida za hasira hata mwanzo, akaanza kutumia bangi, alafu anajipata anatumia karibu kila siku. Kwa hivyo kila saa asipotumia anaona ni kama hajitulizi. Wengine wanga ile sasa tunaita addiction. Wakati unatumia vitu tofauti kama madawa ya kulevya, ukianza kutumia kila siku, mwili wanga inazoea, alafu unapata ile tunaita withdrawal. Yani sasa hiyo kitu hujapata, sasa mwili inaanza kuonesha dalili zingine tofauti ya kukuonesha umezoea ama umekuwa addicted kwa hii kitu mpaka huwezi fanya kazi bila. Wengine hupoteza usingizi kama hawajatumia pombe, wengine waanza kuona maono, kuona vitu zenye haziko, wengine waanza kupata wasiwasi, hawezi tulia mahali, wengine pia waanza kutetemeka, wengine ni shida sasa kama za hisia, hasira hupanda, ama mtu anajisikia kuna huzuni sana. So hizo zinaweza kuja kwa sababu mwili yako imezoea kitu fulani, inaanza kuitisha, siwezi fanya kitu fulani bila. Kwa hivyo kwa mfano huyu mwenye shida ya bangi, kutumia bangi, anaweza encourage aende aone mtaalamu, waone ni nini imeanza kwanza, nini imeleta nyingine na venye tunaweza mtatua. Kwake tunaweza pengine mshauri aanze maneno ya bangi aweke kando, aanze sasa kutatua shida tofauti. Mwenye amesema maneno ya masturbation, tunaangalianga kama kuna kitu kwa maisha yako inakuzuia kufanya kazi zako za kawaida. Yeah. Kama ni pombe, ama ni stress fulani, ama mawazo, akili haisimami. Kila saa unafikiria utapataje hiki kitu. Ama tuseme masturbation, ama hata ile gambling, ile kuweka kucheza karata. Yeah. Sababu kuna hiyo thrill unaona unapata, unashinda, mafikira yako iko tu hapo. Kama kuna kitu kama hiyo kwa maisha yako inakuzuia ufanye kazi zako za kawaida, hiyo ni shida. Kwa hivyo unaweza ona mtu tuone venye tunaweza kusaidia kutatua.
Sawa sawa. Katika harakati ya kumalizia, pengine daktari, kuna huyu mama amesema, Daktari Reuben ameongea ni kama ni mtu ambaye namuhitaji katika maisha yangu, anisaidie kwa sasa, naweza kumpataje?
Asante sana kwa hilo swali. Katika hospitali ya Nairobi Hospital tunao wataalamu zaidi, sio mimi peke yangu. Tunao wanasaikolojia, tunao wataalamu wa shida za kiakili kama Dr. Judy hapa, tunawaita psychiatrist, na tunazo kliniki za kushughulikia haya matatizo ya hali za kiakili. Pia pale Nairobi Hospital tunao madaktari ambao ni private doctors ambao wanaweza kusaidia mgonjwa yeyote ambaye ana hizi shida za kiakili.
Sasa huyu amesema anakutaka wewe daktari, hakusema.
Kunayo nambari ya hospitali ambayo iko kwa mtandao wa hospitali.
Kwa hivyo aende akatafute mtandaoni ataipata.
Ataipata pale, akipiga pale ataweza kupata contact zangu hata za daktari mwenzangu hapa.
Sawa sawa, ukimtafuta Useme unamtaka Dr. Reuben Okioma. Kauli ya mwisho tukiwa tunamalizia, maanake naambiwa hatuna muda.
Kwangu mimi ni kwamba ni vizuri kufahamisha jamii kwa ujumla jinsi ya kutambua na kushughulikia hizi shida za hali ya kiakili. Ukiangalia kwa shirika la afya duniani, kwa kila mwaka huwa tunapoteza siku za kazi bilioni 12 kwa shida za hali ya kiakili kila mwaka ulimwengu mzima. Hiyo ni kama trilioni $1 tunapoteza kila mwaka, na ni jambo ambalo sio la kudhalilisha, ni jambo nyeti ambalo tunafaa kushughulika kama jamii. Asante.
Dr. Judy, kauli ya mwisho.
Nikiendelea na venye mwenzangu amesema, tunaona shida, mtu akipata shida ya afya ya kiakili si shida yake peke yake. Mwenzangu amezungumzia, anaweza kuwa na mtu mmoja mwenye ako kwa hali mahututi, lakini ni familia yake ndio pia anataka kushughulikia kwa afya ya kiakili, ndio waweze pia kushughulikia mtu wao, ya? Na kuna sababisho nyingi sana zinaweza leta shida za kiakili. Chenye ningesema ndio tupunguze hii unyanyapaa tunapata dhidi ya shida za kiakili. Tuanze kuangalia shida za kiakili kama ugonjwa yoyote. Magonjwa tofauti ya akili iko na dalili zake zenye tumezungumzia. Usipotibu shida mapema, inaweza uzito wanga inaenda unaongezeka. Kwa hivyo ni vizuri tujue dalili, na mali hauko haujui kabisa, kuna wataalamu wengi hata kwa county siku hizi. County nyingi zina, kwa county government ni nyingi siku hizi ziko na hata wataalamu wa afya ya kiakili, si kama kitambo. Namba zinaenda kuongezeka venye tunaona shida inaanza kukua. Na county venye tumesikia Samburu, tumesikia Mombasa, wataalamu wako. Kwa hivyo hatuwezi sema umekosa kabisa. Na kama hujui, uende kuona daktari wako kawaida, anaweza kupatia mawaidha.
Asante sana, na niseme asanteni sana kwa kuja hapa kulizungumzia suala hili kwa kina. Mtazamaji, kukukumbusha tu ni kwamba mwezi huu wa Mei kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 31 ni mwezi ambao unatumiwa na wataalamu wa afya kutoa hamasisho dhidi ya matatizo ya afya ya akili. Kwa hivyo popote pale ulipo, iwapo utakuwa unahisi kwamba una dalili moja mbili kati ya zile ambazo tumezitaja, chukua fursa, tembelea kituo cha afya, watembelee wataalam, na nina hakika kwamba kwa vile mwezi huu hamasisho zinazidishwa, utaweza kupata matibabu kwa haraka tu. Kutoka kwetu hapa ndani ya studio hatuna la kuongezea ila kusema asante sana kwa muda wako ambao umetumia kutizama Jukwaa la Afya. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, hadi wakati mwingine tutakapokutana, kwa heri.